Tuko kituo cha kuandikisha wapiga kura hapa Karume na leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 24, siku ambayo zoezi limeanza rasmi la kuandikisha wapiga kura. Kituo hiki tumeshuhudia wananchi wengi wamejitokeza kujiandikisha na hatimaye kuja kutumia haki yao ya kikatiba ya kupiga kura tarehe 27. Kwa kweli ukiangalia kwa upana wake inaonekana wananchi wamehamasika sana na wamejitokeza kwa wingi kuja kujiandikisha. Ni matarajio yetu kwamba mpaka kufika hitimisho la jioni na siku zinazofuata mpaka tarehe 20 wananchi wengi watakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini tunayo matarajio makubwa kwa sababu wananchi tayari wanauelewa mkubwa kuhusu swala la uchaguzi. Elimu tumeitoa na wananchi wameelewa. Tunaamini sasa watakwenda kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa manufaa ya maeneo yao kwenye kata zao, na watapata viongozi ambao watawasaidia. Kuchaguliwa kuwa kiongozi sio Mungu mtu. Kuchaguliwa kuwa kiongozi, wajibu mkubwa ni kuhakikisha unashirikiana na wananchi katika kutatua changamoto. Kwa hiyo kwa msingi huo wananchi wengi ambao tumekutana nao wakati wa zoezi la kujiandikisha wana imani kubwa kwamba watakwenda kutumia haki hiyo ili kupata viongozi ambao watashirikiana nao katika kutatua kero na changamoto ambazo zinawakumba kila siku. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwamba wananchi waendelee kujitokeza. Leo ni siku ya kwanza, lakini tunazo siku kuanzia leo mpaka siku tarehe 20. Kwa ninaamini wananchi watajitokeza na hamasa itaendelea kukumbushana kwamba huu ni wajibu wa kila mmoja ambaye ametimiza umri wa kujiandikisha kuweza kujitokeza, lakini wale ambao sasa baada ya hapa watakuwa na nafasi ya kuomba kupigiwa kura na kuwa viongozi pia waweze kujitokeza ili wachaguliwe kuwatumikia wananchi. Hata kauli mbiu ya uchaguzi huu, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi, ni kauli mbiu ambayo inaeleza umuhimu wa uchaguzi.